Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umepata wasaa mzuri wa kurejea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kuweza kubonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea mchezo wa NBC Premier League, mchezo ambao unaenda kupigwa majira saa 12 na robo katika uwanja wa Azam Complex, ambapo Yanga atakuwa akimkaribisha Geita Gold katika mchezo wao wa marudiano, ambao mchezo wa kwanza uliweza kutamatika kwa goli 2-1, ambapo Geita Gold aliweza kukubali kichapo cha goli 2-1 katika uwanja wake wa nyumbani. Mchezo wa kisasi baina ya Geita Gold dhidi ya Yanga. Kocha mkuu Profesa Nabi amezungumza na kuweka wazi kwamba ni mchezo ambao utakuwa una ugumu wa aina yake licha ya kuwa haujafikia michezo ambayo tulikuwa tukikutana nayo ya kombe la shirikisho, lakini tunaamini rotation ya wachezaji wetu itaenda kufanya vizuri katika mchezo huu, kwa maana tunahitaji kuzitafuta pointi tatu muhimu kusudi kuendelea kujiweka katika mazingira mazuri ya msimamo wa NBC Premier League. Lakini pia amezungumzia namna gani wameendelea kufanya mazoezi, kikosi kimeendelea kuwa na mazoezi mazuri, lakini pia mikakati pamoja na consistency ya wachezaji mazoezini imeendelea kuwa nzuri na wameendelea kuonesha morali, nguvu, lakini pia na hali ya kuhakikisha wanatafuta matokeo katika michuano au michezo ambayo iko mbele yao. Amezungumza na kuweka wazi kwamba kikosi kimefanya mazoezi vema na wanaamini mazoezi waliyofanya yatakuwa na advantage kubwa kwao, kwa maana wameendelea kufanya vile ambavyo wanaamini itakuwa ni kwa ajili ya kumshinda mpinzani ambaye yuko mbele yao. Kwa maana amezungumza na kuweka wazi wao wanachokiangalia cha kwanza ni aina ya mpinzani ambao yuko mbele yao, alafu ndio wanaangalia ni namna gani wanabidi waende kucheza naye, kuanzia falsafa, aina ya wachezaji, lakini pia na aina ya uchezaji, uchezaji gani utafaa zaidi kusudi kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Lakini pia amezungumzia swala zima la kikosi, ameweka wazi kwamba rotation ya wachezaji katika kikosi ambacho kitaenda kuanza itakuwa ni kubwa, kwa maana anawataka wachezaji wengine waweze kupata muda wa mapumziko kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya US Monastir ambao wanatarajiwa kupigwa mwisho wa weekend hii. Lakini pia amezungumzia kuna wachezaji wengine wanahitaji kupata nafasi kusudi kuendelea kuonyesha kile kitu ambacho wamekuwepo nacho, na Profesa Nabi ameweka wazi kwamba wana uhitaji wa pointi tatu muhimu kusudi kuendelea kutetea ubingwa ambao wameendelea kutafuta. Cedric Kaze ameweka wazi wachezaji ambao wataenda kuanza, na anatamani tupitie kwa haraka haraka tuweze kuchambua aina ya wachezaji ambao wamechaguliwa na wanaenda kuanza kusudi tujue nini ambacho makocha au benchi la ufundi limejaribu kukifanya kusudi kuhakikisha Geita Gold analala yo katika mchezo wao wa marudiano, ambapo mchezo wa kwanza waliweza kumchakaza goli 2-1. Na tukianza na goalkeeper tutajua yupo Didier Diarra ambaye mpaka sasa ameendelea kuwa na consistency nzuri, kwa maana amekuwa na clean sheet nyingi, lakini pia ameendelea kuwa na wakati mzuri, sio kwa upande wa ligi ya ndani tu, hata ligi ya nje ameendelea kuonesha ubora ambao umewafanya Yanga waendelee kuvuna alama nyingi katika michuano hiyo. Lakini pia ukiwa unaangalia safu ya ulinzi utamkuta yupo Shaban Juma, yupo Lomalisa, yupo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa utakuwa unagundua kwamba wameamua kufanya hivi kusudi ya mawinga wawili hapa, nikiwa namzungumzia Juma pamoja na Job, wawe na uwezo wa kupandisha mipira mingi mbele, kwa sababu wanahitaji mawinga ambao watakuwa na uwezo wa kusaidiana na wingazi wa mbele. Kwa hiyo hapa ukiwa unaangalia safu ya ulinzi utamkuta Job, utamkuta Mwamnyeto, utamkuta Lomalisa pamoja na Shaban Juma. Na formation au tunaweza kusema namna gani alivyorudi Mwamnyeto katika form ni kiwango cha juu kabisa, kwa maana alikuwa ameteleza kidogo, lakini sasa ameweza kurudi katika hali yake na ameendelea kuwa na consistency nzuri katika safu ya ulinzi, kwa maana mpaka sasa tangia arudi wamecheza michezo minne na hamna goli hata moja limeweza kuruhusiwa akiwa uwanjani. Kwa hiyo utaona namna gani backline imeendelea kuwa na wakati mzuri, lakini pia imeendelea kuonesha ubora, kwa maana mpaka sasa ameendelea kuruhusu magoli machache kabisa katika mashindano ambayo wamekuwa wakishiriki. Kwa hiyo mpaka sasa hiyo itakuwa ni safu ya ulinzi ambayo tunaamini itakuwa na nguvu zaidi katika mchezo dhidi ya Geita Gold, kwa maana ukiwa unaangalia standard ya Geita Gold, lakini pia ukiwa unaangalia namna gani wachezaji wanahitaji kushinda huo mchezo, basi utagundua ni mchezo ambao unahitajika kusudi waendelee kuzitafuta point tatu muhimu kwa upande wa NBC Premier League. Lakini amezungumzia swala zima la kuwatumia mawinga ambao wanaamini wana spidi, kwa maana hapa ukiwa unamzungumzia Jesus Moloko, lakini pia Tuisila Kisinda ambao watakuwa wanakuja kusaidiana pamoja na Lomalisa na Juma pamoja na Job. Lakini pia ukiwa unaangazia kwa upande wa safu ya katikati utamkuta Bangala, Kisinda pamoja na Mudathir. Hawa ni wachezaji ambao wote wana uwezo wa kutafuta mpira, lakini pia wana uwezo wa kuficha na wana uwezo wa kupandisha mashambulizi pale timu inapokuwa inapeleka mpira mbele kwa ajili ya kumshambulia mpinzani. Lakini ukiwa unaangalia pia safu ya ulinzi ya ushambuliaji, ukimwangalia Fiston Kalala Mayele, ukimwangalia Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda, utagundua hawa ni wachezaji ambao ni wa aina yake, kwa maana wana uwezo wa kupiga mipira mingi wakiwa nje ya box. Sio lazima wa force kuingia ndani, lakini wanakuwa na uwezo wa kupiga mipira mingi hata wakiwa nje ya box. Kwa hiyo inaendelea kuwapa faida zaidi kama kikosi au pia kama timu kuendelea kuwa na mipira mingi ya nje ambayo inaweza ikaendelea kuwapa faida na huenda ikasababisha magoli au pengine ikasababisha tukio lingine ambalo linaweza likazaa goli. Kwa hiyo ukiwa unaangalia uchezaji wa Fiston Kalala Mayele, Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda ni aina fulani ya wachezaji ambao wana uwezo wa kumpunguza mtu mmoja au wana uwezo wa kuforce kuingia ndani ya box na wanaweza wakasababisha kitu ambacho kinaweza kuwa na advantage kubwa, kwa maana kama mtu kama Fiston muda wote anakuwa yuko ndani ya box anakuwa anawapa pressure au wachezaji wa timu pinzani kwamba wakifanya kosa moja linaweza likawagharimu, wakifanya kosa lingine linaweza likawagharimu. Kwa hiyo inakuwa inaonyesha ni namna gani kwamba wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa na wanakuwa na uwezo wa kuamua mchezo. Kwa hiyo mpaka sasa ni kikosi ambacho mimi naweza nikaona kina uwezo wa kumfunga Geita Gold, japokuwa Geita Gold naye sio timu ya kubeza, kwa maana amekuwa na consistency nzuri katika michezo mbalimbali ambayo amekuwa akishiriki. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni sana.